Mbinguni na juu ya nchi. Asante kwa sababu saa imefika ya kukutukuza wewe. Achilia neno lako e Bwana kwa mamlaka ile ya kimbingu, ili neno lako likabadilishe namna tunavyofikiri, namna tunavyowaza, namna tunavyoenenda. Neno lako likatuumbe, likatushape, likatutengeneze e Bwana, likatubadilishe sawasawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kushukuru, amen. Bwana asifiwe sana. Uko tayari nikuletee neno la Mungu? Una kalamu yako? Una daftari yako? Una Biblia yako? Bwana asifiwe sana. Ujumbe ambao Mungu amenipa asubuhi ya leo una kichwa kinachosema wito wa kukikaribia kiti cha neema na kuyashika sana maungamo yetu. Wito wa kukikaribia kiti cha neema na kuyashika sana maungamo yetu. Wito wa kukikaribia kiti cha neema na kuyashika sana maungamo yetu. Maandiko yetu yanatoka katika kitabu cha Waebrania, Hebrews chapter 4 verses 14 up to 16. Waebrania 4:14 mpaka ile 16. Biblia inasema namna hii: basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote, bila kufanya dhambi. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Msaada wetu ni katika jina la Bwana.
Aliyeziumba mbingu na nchi.
Sasa mwandishi ameandika katika Roho Mtakatifu akitoa mwito, akitutaka tufanye mambo mawili. Jambo la kwanza, anatutaka tuyashike sana, sio kidogo, tuyashike sana maungamo yetu. Tuyashike sana maungamo yetu. Nitakueleza maungamo maana yake nini. Jambo la pili, anataka tukikaribie kiti cha neema ambacho pia ni kiti cha rehema cha Mungu. Anataka tukikaribie kwa ujasiri. Kwa nini kwa ujasiri? Maana yake ameona kwamba watu hawana ujasiri. Maana yake kama huna ujasiri, utakuja kanisani, hakuna shida, lakini utashindwa kukikaribia kiti cha rehema cha Mwenyezi Mungu. Na ukishindwa kukifikia au kukikaribia kiti cha rehema, huwezi kupata neema ambayo ndiyo kimsingi inatakiwa ikusaidie katika mahitaji yako. Ukishindwa, unakuja kanisani, unaabudu, unashindwa kukifikia kiti cha rehema cha Mungu, maana yake hutaweza kupata neema ambayo kimsingi ndiyo inatakiwa ikusaidie katika maisha yako yote. Namna ya kuishi na bosi wako, namna ya kumvumilia mkeo, namna ya kumtolea Mungu, namna ya kukaa katika maombi. Unahitaji neema ya Mungu, unahitaji neema ya Mungu, vinginevyo huwezi. Na hiyo neema ya Mungu unaipata wapi? Unaipata kwenye kiti chake cha rehema. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana anatoa mwito, anasema Na tukikaribie kwa ujasiri kiti cha neema. Najua maneno ya neema na rehema sometimes zinatumika interchangeably. Anasema tukikaribie kiti cha neema cha Mungu ili tuweze kupata rehema na kupata neema itakayotusaidia kuwavumilia wake zetu, na kupata neema itakayotusaidia kuwavumilia majirani zetu, na kupata neema itakayotusaidia kuyafanya mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo unaweza kuona kuwa hakuna kitu muhimu katika maisha ya ibada kama tendo la kukikaribia kiti cha rehema cha Mungu. Hakuna tendo muhimu katika maisha ya ibada kama kitendo cha mtu kukikaribia kiti cha rehema. Ni tendo muhimu hujawahi kuona. Sasa kwenye kiti cha rehema au kiti cha neema ndipo mahali pekee ambapo palikuwa panamkutanisha Mungu na mtu mwenye dhambi. Na mtu mwenye dhambi sio mahali pengine popote, ni mahali kwenye kiti chake cha rehema, kwa sababu tangu mwanadamu alipomwasi Mungu, Mungu alimfukuza. Mungu alimfukuza. Blandina, usiniombee. Mungu alimfukuza. Kwa hiyo mahali ambapo wanahitaji kukutana sio mahali pengine isipokuwa ni kwenye kiti cha rehema. Kwa sababu Biblia iko wazi kabisa. Ukisoma kwenye Ezekieli 18 mstari wa 4, anasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Kufa maana yake nini? Kufa maana yake ni kutengwa na Mungu. Maana yake hauko karibu na Mungu. Umeona, hauko karibu na Mungu. Lakini kwenye Warumi 6:23 anasema kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Ni mauti. Lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara maana yake ni malipo. Malipo ya dhambi ni kufa. Kufa maana yake ni kutengwa na Mungu. Hauko karibu na Mungu. Ndiyo maana ukikosa ukaribu na Mungu kwa maombi au kwa neno, hata wewe mwenyewe utajishtukia tu kwamba, yaani utaona tu kwamba kuna vitu havijakaa sawa. Yaani ukishaona tu kwamba maombi yako mbali na wewe, muda mrefu hujafunga, hujaomba, hausomi neno, yaani utafika mahali utajiona kabisa kwamba unapwaya. Wewe mwenyewe bila mtu kukwambia utajiona kabisa kwamba siko sawa. Hiyo inaashiria nini? Inaashiria Mungu yuko mbali. Kwa hiyo mauti inapoingia, maana yake unakaa mbali na Mungu, unatengwa na Mungu. Lakini anasema karama ya Mungu, zawadi ya Mungu ni uzima wa milele. Uzima wa milele maana yake nini? Anasema kwenye Yohana 17 mstari wa 2 mpaka wa 3 kwamba uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli. Kwa hiyo kumjua Mungu ndio zawadi ambayo inatupa uzima wa milele, inatuisha, inaleta maisha mapya na Mwenyezi Mungu, inaleta uzima. Ndiyo maana Mungu alimwambia Musa, tengeneza hema ya kukutania kwa ajili ya ibada, ili Mungu aweze kuwa na mahali pa kukutana na watu wake. Tengeneza hema. Akaonyeshwa kwa mfano wa hema iliyoko mbinguni ili aitengeneze duniani, ili Mungu awe na mahali pa kukutana na watu wake. Tuko sawa sawa?
Amen.
Sasa thamani na umaana wa hema au hekalu ungeweza kusema ilikuwa ni kiti cha rehema cha Mungu. Kama hema isingekuwa na kiti cha rehema cha Mungu, kulikuwa haina faida yoyote katika mfumo wa kiibada. Kama hekalu au kanisa halina kiti cha rehema cha Mungu, halina manufaa yoyote. Uthamani wa kanisa, uthamani wa hema, uthamani wa hekalu ni kiti cha rehema cha Mungu. Bila kiti cha rehema cha Mungu hakuna ibada, hakuna hekalu, hakuna kukutana na Mungu. Kama umekuja katika hema, umekuja hekaluni au umekuja kanisani, alafu Hukufika au hukukikaribia kiti cha rehema cha Mungu, ibada yako haina maana wala haijakamilika mbele za Mungu. Tuko sawa sawa? Ibada yako haijakamilika na wala haina maana yoyote. Unasema umetoka kusali, lakini kama hujakikaribia kiti cha rehema cha Mungu, hakuna kitu umefanya. Ni kama vile umeenda pale Magogoni Ikulu pale, ukaingia kule ndani, ukatembea tembea, ukatembea tembea, alafu ukatoka, unakuja unajitamba, nimefika Ikulu, nimefika. Thamani ya Ikulu ni rais anayekaa Ikulu. Kama umefika Ikulu hujakutana na rais, hakuna nani yoyote. Yaani kuna maana gani? Thamani ya Ikulu ni yule aliyoko pale Ikulu. Ukifika ukakutana naye, ukaongea naye, ukahojiana naye, yaani unajua kwamba naam. Lakini kufika tu ukakaa kule ukazunguka ukatoka, Ndio maana unapokuja kanisani, mtu wa Mungu, unapokuja kanisani, acha mawazo kwamba unaenda kukutana na mchungaji Undole. Acha mawazo kwamba sijui unakwenda kuangalia wanakwaya wanavyo perform. Kwenye moyo wako lazima useme, Mungu, ninatamani kuja kukikaribia kiti chako cha rehema, e Bwana, ili niweze kupata neema. Ndiyo maana Mungu anahitaji mtu mwenye moyo uliopondeka, mtu mwenye moyo uliovunjika. Saa ya kumwabudu Mungu, saa ya kumsifu Mungu, haangalii kulia wala kushoto, kwa sababu anakitafuta kiti cha rehema cha Mungu aliye hai. Glory be to God. Maana hapo ndipo penye uzima wake, maana hapo ndipo penye msamaha wake, maana hapo ndipo penye uwepo wa Mungu, maana hapo ndipo anakukutana na nguvu za Mungu za kumbadilisha maisha yake. Lakini unaweza ukaja kanisani Bwana, lakini usifike kwenye kiti cha rehema, ukatoka ukasema umetoka kanisani, lakini hujaguswa na Mungu aliye hai. Kwa nini? Kwa sababu hujakikaribia kiti cha rehema cha Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama unabisha, we angalia kwenye Mathayo, angalia kwenye Mathayo. Angalia kwenye Mathayo. Mimi nature yangu ni mwalimu. Kama sio mwepesi wa kufungua Biblia, shauri yako hapa itakuwa ni wrong number. Mathayo sura ya 15 mstari wa 7 anasema, enyi wanafiki, ni vema, yani Mungu anawaita watu waabuduo wanafiki. Hatari sana. Enyi wanafiki, ni vema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Yesu alikuwa hatanii, alikuwa yuko serious. Anawaambia ibada yenu ni bure. Kwa sababu gani? Kwa sababu mnaniabudu kwa midomo, mioyo yenu haijakutana na kiti cha rehema cha Bwana. Manake Mungu hajaweza kugusa mioyo yenu kwa sababu hamjapeleka mioyo yenu kwa Bwana. Mnasema maneno ya kwenye midomo tu. Anasema ninyi ni wanafiki. Mnafiki ni mtu gani kwa mujibu wa maandiko haya? Ni mtu ambaye anamwabudu Mungu kwenye mdomo, lakini moyo wake hajaukutanisha na Mungu aliye hai kwenye kiti cha rehema. Mungu anachotaka moyo wako usogee, ukaribie kiti chake cha rehema. Glory be to God. Haujafika kwenye kiti cha rehema, wewe utakuwa ni mnafiki tu unayezungumza hapa kwenye mdomo tu, lakini kwenye moyo kuna mambo ambayo unayajua wewe mwenyewe. Mungu anataka moyo wako ukikaribie kiti chake cha rehema, ili uweze kupata rehema na kupata neema ya kukusaidia kuishi na mume wako, na kupata neema ya kukusaidia kuchukuliana na jirani yako, na kupata neema ya kukusaidia kufanya kazi vizuri na bosi wako. Nje ya hapo huwezi kuwa na hiyo neema. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa kiti cha rehema maana yake nini hasa? Unaniambia mchungaji, iko kiti cha rehema kwani maana yake nini? Soma Biblia, mtu wa Mungu. Mimi nawaambia tena, yaani kama uko kwenye kanisa hili na hutakaa ujue Biblia, basi hayo matatizo yatakuwa ya kwako, sio ya kwangu, yatakuwa ya kwako. Kwa sababu najitahidi mtoto wa watu, nafanya Bible study ya kutosha, nafundisha. Kama utakuwa mbumbumbu wa Biblia, shauri yako ni jukumu lako, ni shauri yako mwenyewe. Na si unajua hata darasani kuna kuwaga na wakitoa mtihani kuna kuwa na mtoto wa kwanza na wa mwisho, si ndio? Yule wa mwisho Wakati mwingine ni kwa sababu ya utoro utoro, hazingatii. Mwalimu akiingia, yeye katoroka. Mwalimu akifanya nini, yeye kafanya hivi. Na hapa wako watoro, na hao watoro ndio siku zote utakuwa wa mwisho. Lakini mwenye bidii katika Mungu, I'm telling you, atakuwa namba moja kwenye masuala ya Mungu. Na mimi nakwambia kuwa wa mwisho kwenye mambo mengine yote, lakini sio kwenye jambo la Mungu. Jambo la Mungu lolote, kaa namba moja, kwa sababu yeye ndio anashika uzima wako. Huwezi ukafanya kazi kama Mungu hajakupa uzima. Huwezi kuingiza kipato unachoingiza kama Mungu hajakupa uzima. Mimi nakwambia kuna watu wameacha kazi nzuri kabisa, ofisi nzuri, kwa sababu wanaumwa hawawezi, wakaondolewa pale kwa sababu hawawezi. Kazi na mshahara mzuri, anashindwa kunyanyua hata mguu namna hii, kazi kaiacha. Ndio maana nakwambia cha kwanza ni Mungu, vingine vinafuata. Kuna watu wamejaza vyakula kwenye friji namna hii, lakini kuvila hawali. Daktari kaambia hiki usile, hiki usile, hiki usile. Kama uko hapa, tunavunja hiyo katika jina la Yesu Kristo. Tumepewa na Mungu kula vitu vyote alivyovibarikia, vyote, ila kwa kiasi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunakula sukari kwa kiasi, tunakula chumvi kwa kiasi, tunakula nini kwa kiasi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa kiti cha rehema nimekuuliza maana yake nini? Katika hekalu au katika hema, hema lile lilikuwa limegawanywa katika sehemu tofauti tofauti, na moja kati ya sehemu ilikuwa ni patakatifu pa patakatifu, kule mbele kabisa, ambako hiyo ilikuwa ni sehemu ya Mungu. Alikuwa haingii mtu ovyo ovyo, alikuwa anaingia kuhani, tena kuhani mkuu, mara moja kwa mwaka. Na kule ndani lilikuwa linakaa sanduku la agano, sanduku la agano. Na ndani ya lile sanduku lilikuwa la mstatili namna hii, la mstatili, na huku juu lilikuwa liko wazi. Mle ndani ya sanduku la agano kulikuwa kuna kopo la mana. Tunajua wote mana, kopo la mana waliokuwa wanapewa wana wa Israeli, wanakula ile mana jangwani. Kopo lile lilikuwa na mana, ishara kwamba Mungu ndio mpaji wao. Mungu inaonyesha ukarimu wa Mungu juu ya mahitaji ya watu wake, kwamba Mungu ndio anayehusika na kuprovide kwenye mahitaji ya watu wake. Cha pili kilichokuwepo kwenye lile sanduku ilikuwepo fimbo ya Haruni. Fimbo ya Haruni maana yake nini? Ilikuwa inawakumbusha uasi wao kule jangwani. Walikuwa wanang'ang'ania nafasi ya ukuhani, wanaona kama Haruni anafaidika sana, wakasema na sisi makabila mengine. Mungu akamwambia Musa, hebu chukua fimbo za makabila yote alafu zizike chini. Fimbo itakayochanua huyo mtu ndio nimempa kibali. Zilivyochomekwa namna hii chini, fimbo ya Haruni ndio ikachanua. Manake yeye ndio alikuwa amepata neema ya kuwa kuhani mkuu na sio mtu mwingine. Yeye ndio aliyochaguliwa na Bwana. Oh, kuna mitume wengi wa dini mbalimbali walikufa, lakini Yesu Kristo peke yake ndio aliyofufuka. Fimbo yake ndio imechanua. Manake yeye ndio amepata kibali na neema machoni pa Mungu kwa ajili ya kuwahudumia wanadamu. Glory be to God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini cha tatu, kulikuwa mle na mbao mbili za sheria ikiwakumbusha maagizo ya Bwana kwenye maisha yao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na pale juu ya sanduku uliwekwa ubao wa dhahabu. Ubao wa dhahabu umewekwa namna hii kama kifuniko. Alafu juu ya kile kifuniko yamewekwa makerubi. Makerubi ni kama aina fulani ya malaika hivi. Wamewekwa makerubi wawili yanatazamana namna hii, yakionyesha ishara ya utakatifu na ukuu wa Mungu. Kile ndio kinaitwa kiti cha rehema sasa. Ubao ule pamoja na makerubi, kiti cha rehema kimeka kiko kule Mbeya. Kwa hiyo Mungu akaweka sasa, akaweka mfumo wa namna ya kumkaribia yeye. Kitu cha kwanza aliweka huo utaratibu wa namna ya mwenye dhambi anavyopaswa kumkaribia. Alitengeneza huo utaratibu. Na cha pili alimuweka mtu anayehusika kushughulikia huo utaratibu ambaye ndio kuhani mkuu. Na cha tatu aliweka Vitu vinavyotakiwa mtu kwenda navyo mbele za Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ili mtu amkaribie Mungu katika kiti cha rehema, ilikuwa lazima aje na mnyama, kama ni mbuzi au kondoo sijui au ng'ombe, zile bulls. Amechinjwa, kuhani mkuu anachukua damu, alafu anakwenda kwenye kiti cha rehema, anamwaga ile damu kwenye kiti cha rehema namna, ananyunyizia namna hii. Ile damu manake ndiyo inaleta upatanisho kati ya mwenye dhambi na Mungu. Manake mwenye dhambi anakutana na Mungu kwenye kiti chake cha rehema kupitia damu kwa njia ya kuhani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuko pamoja? Nje ya hapo mwenye dhambi alikuwa hawezi kukutana na Mungu, alikuwa hawezi kumkaribia Mungu, maana hasira ya Mwenyezi Mungu imekuwa kubwa, imekuwa kubwa. Ndio maana ukisoma kwenye Waebrania sura ya 9 mstari wa 14 anasema, basi si zaidi sana damu ya Yesu Kristo ambaye kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, kutusafisha dhamiri zetu na matendo mafu. Manake matendo yaliyokufa na matendo mafu. Kusudi gani? Anasema ili tupate kumwabudu Mungu aliye hai. Glory be to God. Napenda huu mstari sana. Maana yake kama unakuja ibadani alafu damu ya Yesu haijahusika kukusafisha dhamiri zako na matendo yaliyokufa, maanake huwezi ukapata fursa ya kukaribia kiti cha rehema cha Mungu. Huwezi kukutana na Mungu aliye hai. Maanake dhamiri zetu zimebeba matendo yaliyokufa, matendo ambayo hayapatani na Mungu aliye hai, matendo ambayo hayampi Mungu utukufu. Dhamiri zetu. Ndio maana tunakosa ujasiri wa kumkaribia. Tunakosa kwa nini? Kwa sababu tunajua maovu yetu katika dhamiri zetu. Mchungaji wako hajui, lakini wewe unajua. Waumini wako hawajui, lakini wewe unajua. Mkeo hajui, lakini wewe unajua. Kwa hiyo anasema tukikaribia kiti cha rehema cha Mungu kwa ujasiri, kwa sababu damu ya Yesu itatusafisha dhamiri zetu na matendo mafu. Kwa nini? Kusudi tupate kibali cha kumwabudu Mungu aliye hai. Glory be to God.
Amen.
Oh, nikifika hapo Bwana, naipenda damu ya mwana kondoo, naisalimu damu ya mwana kondoo, naiabudu damu ya mwana kondoo, naiheshimu damu ya mwana kondoo, maana imenipa kibali cha kwenda mbele za Mungu aliye hai. Isingekuwa damu ya Mungu aliye hai, damu ya mwana kondoo, nisingepata neema ya kwenda kwenye kiti cha rehema cha Baba. Lakini damu ya mwana kondoo imenistahilisha, unajua. Ndio maana ninakwenda kwa ujasiri kama mtoto nipendwae katika pendo. Sina hatia tena, unajua. Kwa nini? Oh, ni damu ya thamani ya mwana kondoo. Glory be to God. Bwana asifiwe.
Amen.
Dharau vitu vingine vyovyote, lakini sio damu ya Yesu Kristo. Ndio maana hata wakati mwingine naendesha gari yangu naita tu damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya... Unajua siombi kitu kingine, ni damu ya Yesu, damu ya Yesu, maana imefanya mambo ya ajabu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo unaona kuhani alikuwa anachukua hiyo damu ananyunyiza ili kupatanisha watu. Na ukisoma ile sura ya 5 kitabu cha Waebrania mstari wa kwanza mpaka wa 6, unaweza ukaziona kazi za kuhani pale kwa haraka haraka na kujengea msingi tu. Anasema kwanza, heshima ya kuwa kuhani mkuu mtu alikuwa hajipi mwenyewe, alikuwa anapewa na Mungu. Leo hii unaweza ukajiita mimi mchungaji, ukajiita mimi nabii, ukajipa hiyo heshima mwenyewe. Lakini Biblia inasema heshima ya utumishi mtu anapewa na Mungu, hajipi mwenyewe. Kwa hiyo Haruni au Yesu Kristo, heshima ya ukuhani mkuu walipewa na Mungu, sio mtu mwingine. Lakini kazi ya pili ya kuhani ni kuwakilisha watu kwa mambo yanayohusu Mungu. Anakwenda badala yako mbele za Mungu ili kushughulikia mambo yako. Ndiyo kazi ya kuhani. Haruni anakwenda kuhakikisha kwamba Mungu anapatana na wewe. Lakini jambo la tatu, Kazi ya kuhani ilikuwa apate, Biblia inasema apate kutoa matoleo na dhabihu kwa ajili ya mwenye dhambi. Hiyo ni kazi ya kuhani. Lakini Biblia inaweka kitu cha muhimu. Kwa kuwa kuhani mkuu yeye mwenyewe alikuwa ni mdhaifu. Napenda hii. Alikuwa ni mdhaifu, maana yake alikuwa ni mwenye dhambi kuhani mkuu. Ile hali yake ya yeye kuwa mwenye dhambi ilimfanya aweze kuchukuliana na wale wasiojua na wale wanaopotea kwa upole. Akikumbuka kwamba na yeye ni mwenye dhambi, anawafundisha wengine kwa upole. Bwana asifiwe sana. Glory be to God. Sasa kwa nini mwandishi anatoa mwito? Anataka tukikaribie kiti cha neema cha Mungu kwa ujasiri. Kwa nini? Pointi hii ya kwanza ni kwa sababu kuhani tulionaye ana uwezo wa kuchukuliana na sisi katika udhaifu wetu. Kwa nini anatutaka tukikaribie kiti cha rehema cha Bwana kwa ujasiri? Nimesema pointi ya kwanza ni kwa sababu kuhani tuliye naye ana uwezo wa kuchukuliana na sisi katika udhaifu wetu. Nitakueleza huko mbele udhaifu maana yake nini. Sasa ujasiri wetu wa kukikaribia kiti cha neema cha Mungu umebebwa na kuhani mkuu ambaye ni Yesu. Nje na kuhani mkuu hauna ujasiri. Kwa hiyo ujasiri wetu wa kukikaribia kiti cha rehema cha Mungu umebebwa na kuhani mkuu ambaye ni Yesu Kristo. Ni kitu gani hasa kwani kinachotunyima sisi ujasiri? Kitu gani kinachotunyima sisi ujasiri? Ni udhaifu. Ni hali yetu ya dhambi. Kwa hiyo tunakuwa na hofu, tunakuwa na fikra za kukataliwa, tunaogopa. Kwa hiyo tunakosa ujasiri. Wewe muangalie mtu yoyote ambaye amefanya uovu hana ujasiri hata siku moja. Ndio maana ukimtazama machoni namna hiyo, ukimwambia wewe umefanya hiki hujafanya, anakosa ujasiri kwa sababu anajua. Yaani psychologically unamwangalia hivi unamwambia niambie umefanya, yani anakosa ujasiri kabisa. And then hata kama asemi, unajua huyu ameiba huyu au huyu amefanya hiki kitu. Na sisi ndivyo tulivyo. Tunakosa ujasiri wa kwenda mbele za Mungu kwa sababu tunajua maisha yetu sio safi. Sasa anasema na tukikaribie kiti cha rehema cha Mungu kwa ujasiri. Kwa nini? Kwa sababu aina ya kuhani tulionaye, yeye anaweza kuchukuliana na udhaifu wetu. Hebu tusome ile Waebrania sura ya 4 mstari ule wa 15. Sura ya 4 mstari wa 15. Anasema pale, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Kwa kuwa hatuna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika udhaifu wetu. Maana yake anachosema ni kwamba tunaye kuhani ambaye anaweza kuchukuliana, kuvumilia udhaifu wetu. Tunaye huyo kuhani. Udhaifu maana yake nini? Unauliza mchungaji, udhaifu maana yake ni nini? Udhaifu, nisikilize kwa makini, usiache hii kupite, shetani asikuvuruge. Udhaifu kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili sanifu tuki, udhaifu una maana mbili. Ya kwanza ni hali ya kutokuwa na nguvu. Ni hali ya kutokuwa na nguvu au hali ya unyonge au hali ya uduni. Tunashindwa kumiti standard za kimungu za tabia. Tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo tabia zetu haziko kwenye standard. Kwa nini? Kwa sababu ya udhaifu, kwa sababu hatuna nguvu, kwa sababu sisi ni duni. Ndio maana anasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Hawaishi kwenye standard Mungu anayotaka. Kwa nini? Kwa sababu ya udhaifu, kwa sababu ya dhambi, kwa sababu hawana nguvu. Hatuna nguvu. Hiyo ni moja.
Lakini maana ya pili ya udhaifu anasema ni hali ya kuwa na tabia mbaya. Udhaifu wake ni ulevi huyu, udhaifu wake ni uongo huyu, udhaifu. Na hii ya pili inakuja kutokana na ya kwanza, kwa sababu huna nguvu, therefore unakuwa na tabia za hovyo. Sasa aina ya kuhani tulionaye ana uwezo mkubwa wa kuvumilia hiyo tabia zetu, ubovu wa tabia zetu. Ana uwezo mkubwa wa kuvumilia hiyo hali ya sisi kutokuwa na uwezo wa kumiti standard, kwa sababu amejawa na huruma, anaguswa na hali yako ya kutokuweza kumiti standard, inamgusa kwa sababu yeye ni mwili mmoja na sisi. Biblia inasema yeye ni kichwa, sisi ni mwili. Kwa hiyo tunaposhindwa sisi kumiti standard, yeye anaumia sana, anaumia sana. Anahangaika kwamba afanyeje ili tuweze kufikia viwango. Ndio maana anasema hatuna kuhani asiyeweza kuchukuana na udhaifu wetu. Maana yake kuhani tulionaye anao uwezo mkubwa sana wa kuchukuliana na hali tulizo nazo. Sio kwamba anazipenda, hapana, ila uwezo wake wa kuchukuliana na sisi ni mkubwa, lakini sio kwamba anazi-entertain, sio kwamba anazipenda, hapana, hapana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Waswahili wana msemo wao, wanasema ng'ombe haelemewi na nundu lake. Unajua nundu la ng'ombe? Wale ng'ombe wenye nundu lile, wewe unaweza ukaliona zito, lakini halimuelemei. Anaweza kulibeba mwenyewe. Ndiyo Yesu. Wewe unaweza kuona kwamba huyu mtu bwana, huyu mwanamke anifai kabisa, huyu nini, lakini Yesu hilo ulimzigo, yeye anaweza kulibeba. Wewe umeshindwa sawa, Yesu yeye anaweza kulibeba. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wengine wote wanaweza kushindwa kuchukuliana na udhaifu wako. Wote wanaweza kushindwa. Wanasema tumechoka Bwana. Hii tabia gani? Tumechoka Bwana. Lakini mimi nakwambia sio Yesu. Sio Yesu. Wakati wengine wote wamechoka, mkeo amechoka, mume wako amechoka, mchungaji wako amechoka, marafiki zako wamechoka, wamesema hii tabia hapana, wamekukataa, wamekuacha. Lakini mimi nakwambia sio Yesu. Tunaye kuhani mkuu ambaye ana uwezo wa kuchukuliana na mizigo yetu na udhaifu wetu. Kinachowafanya watu kuficha madhaifu yao unafikiri ni kitu gani? Ni kwa sababu hakuna msaada. Hakuna msaada kwa wale wenzake. Ndio maana unajua mume akishajitazama namna hii akaona ule udhaifu akasema, hii sisemi, maana mke wangu akishajua tu hii shida yangu hii nimekwisha, sina msaada tena. Kwa hiyo anaficha udhaifu wake. Mke akishajua tu kwamba hii mume wangu akijua hii, kwa hiyo hasemi, anaficha udhaifu wake. Watoto wakishajua tu kwamba hii baba akijua hapa hakuna msaada, anaficha. Kwa nini wanaficha? Kwa sababu hawaoni usaidizi. Lakini Yesu yeye hataki mtu afiche udhaifu wake, kwa sababu yeye yupo kusaidia watu wadhaifu. Bwana asifiwe sana. Yuko kwa ajili ya watu wadhaifu. Ndio maana hatuna haja ya kuficha udhaifu wetu kwa Yesu Kristo. Ndio maana wewe angalia mama Msamaria alikataliwa na wenzake wote kule kijijini kwa sababu alikuwa ni kahaba. Tabia yake ilikuwa chafu. Lakini Yesu alipofika, unajua, akazungumza naye vizuri tu. Na akafika mahali akabeba udhaifu wa mama Msamaria. Mama Msamaria akapokea nguvu ya kushinda udhaifu wake. Kutoka hapo akawa anaondoka akiwa mwenye nguvu, akiwa sio kahaba tena. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia inatutaka sisi tulio na nguvu tubebe udhaifu wa wale wadhaifu, tubebe mizigo ya wale wadhaifu. Anasema yeye aliye na nguvu katika imani abebe udhaifu wa wale ambao ni dhaifu. Lakini sivyo ambavyo tunafanya kwenye ufalme wa Mungu. Utashangaa mtu akijua udhaifu wa mtu, badala ya kumsaidia ndio anakwenda kupiga. Akishajua udhaifu wa mume wake anasema mimi basi tena ndoa imekwisha. Akishajua udhaifu wa mkewe anasema mimi basi na wewe tena ndoa imekwisha. Hapana, wewe una nguvu, beba udhaifu wa huyo aliye dhaifu.
Ndio maana Mungu amekupa nguvu, kwa sababu kabla hujawa na nguvu, kuna kipindi na wewe ulikuwa mdhaifu, lakini sasa Mungu amekupa nguvu, mbebe huyo mdhaifu. Ndiyo maana yake. Bwana asifiwe sana. Yesu aliweza kuchukuliana na udhaifu wa wale wote waliokataliwa. Sasa unaweza ukaangalia sababu kubwa ya watu kushindwa kuchukuliana na udhaifu wako ni kwa sababu na wao wana dhambi. Sababu ya mchungaji wako kushindwa kuchukuliana na udhaifu wako ni kwa sababu hata yeye mchungaji wako ana dhambi. Sababu ya mkeo kushindwa kuchukuliana na udhaifu wako ni kwa sababu na yeye ana dhambi. Sababu ya mumeo kushindwa kuchukuliana na udhaifu wako ni kwa sababu na yeye ana dhambi. Lakini Biblia inasema Yesu ana uwezo wa kubeba, kuchukua madhaifu yetu, kwa sababu yeye alijaribiwa kwa aina zote, kwa namna zote, lakini hakufanya dhambi. Glory be to God.
Amen.
Ndiyo maana ana uwezo wa kukuvumilia, ana uwezo wa kukusaidia kwa sababu yeye hana dhambi. Glory be to God. Yeye asiyejua dhambi, Biblia inasema alifanyika dhambi ili kutufanya sisi wadhaifu kuwa wenye nguvu. Biblia inasema yeye aliye dhaifu aseme nina nguvu katika Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Glory be to God. Hallelujah. Kwa hiyo unapokiendea kiti cha rehema cha Bwana, yeye ana uwezo wa kukusamehe na kukupa uwezo wa kushinda huo udhaifu unaokufanya mkeo akukatae, huo udhaifu unaokufanya mumeo akukatae, huo udhaifu unaofanya wenzako wakukatae. Ukienda kwenye kiti cha rehema cha Bwana, yeye anao uwezo wa kukupa nguvu ili uweze kuushinda huo udhaifu wako. Mchungaji wako hana uwezo wa kukupa nguvu ya kushinda ukahaba. Oh, marafiki zako hawana uwezo wa kukupa nguvu ya kushinda roho ya fitina ulionayo. Majirani zako hawana uwezo wa kukupa nguvu ya kushinda tabia mbovu ulionayo. Hata wakikukataa, mimi nakwambia we kimbilia kwa Yesu. Mwambie Yesu, oh, wazazi wangu wamenikataa, lakini najua wewe una nguvu ya kuhimili udhaifu wangu. Mchungaji wangu kanikataa, lakini ninakikaribia kiti chako cha rehema, ninaomba Yesu unitie nguvu. Oh, mimi nakwambia utashangaa ile tabia ambayo ilikuwa inakusumbua, unapokutana na Bwana kwenye kiti cha rehema, anaondoa kiu ya zinaa, anaondoa kiu ya umbea, anaondoa kiu najua ya mawazo machafu, unabaki mtu safi. Watu wakikuangalia namna hii wanasema huyu ndiye, na wewe hutaona haya, utasema mimi ndiye. Siri ni moja tu kwamba watu walinikataa, lakini Yesu alinipokea. Watu walishindwa kunibadilisha, lakini Yesu amenibadilisha. Oh, utaimba wimbo wa Bwana. Glory be to God.
Amen.
Ndio maana usikate tamaa watu wakikukimbia, usikate tamaa watu wakikuacha. Hawana uwezo wa kukupa nguvu katika udhaifu wako. Lakini nataka nikuelekeze, Biblia inasema na tukikaribie kiti cha rehema cha Bwana. Kwa kusudi gani? Ili tupate neema ya kutusaidia katika udhaifu wetu. Najua huwezi kumpenda mke wako vizuri, karibia kiti cha rehema cha Bwana. Mwambie Bwana, nimekuja, mimi ni mwenye dhambi, najitahidi kumpenda mke wangu lakini nashindwa. Nimekisogelea kiti chako cha rehema, o Bwana. Oh, nipe neema ya kumpenda mke wangu. Oh, nipe neema ya kuwa mwaminifu. Mwambie Bwana, nahitaji kuja ibadani, nahitaji kuja kwenye Bible study, lakini najikuta unajua siwezi. Oh Mungu, ninaomba rehema zako. Ninakisogelea kiti chako cha rehema, nipe neema itakayoniwezesha e Bwana kusimama kwenye mapenzi yako. Glory, glory, glory be to God. Yes. Lakini hujafika kwenye kiti cha rehema, mimi nakwambia tabia zako haziwezi kubadilika. Watu watakulaumu, watu watakukimbia, watu watakuacha kwa sababu umeshindwa kufika kwenye kiti cha rehema. Lakini nakwambia watu wanapokuacha, tambua ya kwamba yuko kuhani anayeweza kuchukuliana na udhaifu wetu Bwana, maana alikufa kwa ajili ya hiyo. Glory be to God. Ah, Jesus. Ficha udhaifu wako kwa mkeo, lakini usifiche udhaifu wako kwa Yesu Kristo. Ficha udhaifu wako kwa wazazi wako, Ficha udhaifu wako kwa Yesu Kristo. Ficha udhaifu wako kwa mchungaji wako. Usifiche udhaifu wako kwa Yesu Kristo, maana hapo ndipo penye tiba. Bwana asifiwe. Ndio maana nakutia moyo mwanangu, unapoingia kanisani haujaja kushangaa hapa. Hapa umekuja ili ukutane na Mungu kwenye kiti cha rehema cha Bwana. Usiangalie nani anafanya nini. Ikibidi kulia wewe lia, ikibidi kukaa kwenye kona yako wewe kaa. Mwambie Bwana, mimi ni mwenye dhambi, wameniacha kwa sababu ya udhaifu wangu, lakini sina nguvu mimi mwenyewe. Jesus. Kwa nini mtu ni mdhaifu? Kwa sababu hana uwezo yeye mwenyewe wa kujisaidia, anahitaji msaada, anahitaji msaada. Unapomkimbia wewe, nani amsaidie? Unapomwacha wewe, nani amsaidie? Unapomsema vibaya, umemsaidia vipi? Oh, mimi nakwambia Yesu Kristo, Yesu Kristo ni kuhani aliye tayari kuwasaidia wote wenye udhaifu. Hatuna kuhani asiyeweza kuchukuliana na udhaifu wetu. Usiufiche udhaifu wako. Bwana asifiwe sana. Glory be to God. Glory be to God. Yesu ndugu zangu ndiyo kiti cha rehema cha Baba. Hakuna mahali tunapokutana na Mungu isipokuwa kwenye kiti cha rehema, na Yesu ndiyo kiti cha rehema. Maana yake huwezi kukutana na Mungu nje ya Yesu Kristo. Hata kama ungekuwa na dini nzuri namna gani, Mungu hakutani na wewe kwenye dini yako. Mungu hakutani na wewe kwenye kanisa lako. Mungu anakutana na wewe ndani ya Kristo Yesu, maana ndiyo kiti chake cha rehema. Glory be to God. Ndio maana tumezoea kuimba tu. Mimi sijui wanangu kama huwa tunatafakari kweli. Kiti chako cha rehema na kitazama, magoti napiga pale, nisamehewe. Imba Yesu, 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 unisikie unapozuru, unapozuru wengine, naomba yes, kiti cha rehema cha Baba. Mungu siku zote anajivunia udhaifu wetu. Sisi tunauficha udhaifu wetu, tunaficha mabaya yetu, lakini Mungu anajivunia udhaifu wetu, kwa sababu udhaifu wako ndio unampa Mungu fursa ya kuonyesha nguvu zake. Bwana asifiwe sana. Takuonyesha hapa mbele kidogo. Udhaifu wako Mungu kwake ni fursa, anaufurahia. Mmeo akiona udhaifu wako anakasirika, anasema huyu nimeoa pepo hili eh. Mkeo akiona udhaifu wako anahangaika, anasema sasa huyu mwanaume wa design gani? Lakini Yesu akiona udhaifu wako ni kama mchezaji mpira na trot namna hii, unajua ana uchu wa kuingia uwanjani, kwa sababu anataka aonyeshe nguvu zake kwamba umeshindwa wewe kwa nguvu zako kuacha ulevi, lakini nguvu yangu Yesu, nguvu yake Yesu inaweza kukutoa kwenye ulevi. Umeshindwa kuacha ukahaba, nguvu yake Yesu inaweza kukutoa kwenye ukahaba. Umeshindwa kutulia na mme mmoja, nguvu yake Yesu itakutuliza. Umeshindwa kutulia kwa mke mmoja, oh, mamlaka ya Mungu aliye hai yatakutuliza. Umeshindwa kuacha uchawi, mamlaka ya Yesu Kristo itavunja uchawi. Umeshindwa kuacha kuabudu mizimu, oh, ukikutana na mamlaka za Yesu Kristo, Mungu anafurahia kukutana na udhaifu wetu. Kwa hiyo usifiche udhaifu wako, nenda kwenye kiti cha rehema. Glory be to God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Fungua pamoja na mimi Wakorinto Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili sura ya 12. Wakorinto wa pili sura ya 12. Jesus, Jesus, Jesus. Wanangu, sikieni maneno haya. Hatufanyi sanaa hapa, hatufanyi sanaa. Mambo haya tukayaishi, mambo haya tukayaishi. Wakorinto wa pili sura ya 12 kuanzia ule mstari wa 7 mpaka wa 10. Biblia inasema namna hii: na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo, nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani anipige, nisije nikajivuna kupita kiasi. Kwa ajili ya kitu hicho Nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uwezo wangu hutimilika katika udhaifu. Unaona mstari? Uwezo wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo, maana niwapo dhaifu ndipo nina nguvu. Glory be to God. Bwana asifiwe.
Amen.
Niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Biblia inasema uweza wa Mungu unakamilika, unaonekana, unafanya kazi katika udhaifu. Paulo anasema Mungu alimwekea mwiba kwenye mwili wake, mjumbe wa shetani, umtese ili asipate kujivuna. Kwa hiyo akawa mdhaifu, analia, analia, analia. Mungu akamwambia, sitoi, neema yangu ya kutosha. Kwa nini? Kwa sababu uweza wangu mimi Mungu, uweza wake yeye Mungu unakamilika, unaonekana, unafanya kazi katika udhaifu. Kama ndivyo, kwa nini unaficha udhaifu wako? Kama uweza wa Mungu unaonekana kwenye udhaifu wako, kwa nini unaficha udhaifu wako? Unajua, Paulo alipojua siri hii akasema, nitajisifia udhaifu wangu. Maana yake nitakuwa tayari kwenda mbele za Mungu nikimwambia Bwana, huu ndio udhaifu wangu, huu ndio udhaifu wangu, ili uweza wako ukamilike, uweza wako uonekane, uweza wako ufanye kazi kwenye udhaifu wangu. Oh, watoto wangu, tukikaribie kiti cha rehema cha Mungu ili tupate neema ya kutukamilisha katika madhaifu yetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Neema itatusaidia, itatuwezesha. Udhaifu maana yake kwamba wewe huliwezi hilo jambo, umeshindwa, ndio maana yake mdhaifu. Unamlaumu vipi mtu ambaye ni mdhaifu? We mwanaume unamlaumu vipi huyo mama mdhaifu? We mama unamlaumu vipi huyo mwanaume mdhaifu? Mpeleke Bwana kwenye kiti cha rehema akapate dawa. Glory be to God.
Amen.
Mwambie jirani yako, twende kwenye kiti cha rehema tukapate dawa. Ukiona bado unasumbuka na udhaifu, hujaenda kupata tiba kwenye kiti cha rehema, hujaenda. Ukienda, Biblia iko wazi, iko wazi kwamba dawa ya udhaifu Yesu anayo. Anasema nguvu zake zinakamilika, zinaonyesha utimilifu na uwezo wake kwenye udhaifu wetu. Wewe kwa nini unabaki na huo udhaifu? Wewe kwa nini bado huo udhaifu unakutesa? Mchana wa leo ninatoa mwito, tuitikie mwito wa mwandishi, anasema na tukikaribie kiti cha rehema cha Bwana ili tupate rehema na neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Mahitaji ni yapi? Huo udhaifu ulionao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaanza kupigana ngumi na mme wako bure, unapigana ngumi na jirani yako bure. Hapana, msogeze kwenye kiti cha rehema cha Bwana. Mwambie Bwana, nimemleta huyu mzee, ana shida. Nimemleta huyu mke wangu, ana shida, hawezi, ni mdhaifu huyu. Utashangaa. Bwana asifiwe sana. Glory be to God. Ndio maana tunaimba, tulikuwa walevi kuliko wewe.
Amen.
Yesu ni Bwana. Uweza wake umeonekana kwenye udhaifu wetu wa ulevi. Uweza wake umeonekana kwenye udhaifu wetu wa ukahaba. Uweza wake umeonekana kwenye udhaifu wetu wa kuchonganisha. Umeonekana. Hatuchonganishi tena ndugu, hatugombanishi watu, hatusemi uongo tena, hatujivuni tena, hatuna kiburi tena. Kwa nini? Udhaifu wetu umekuwa subdued na mamlaka ya Mungu aliye hai. Jesus. Labda niishie hapa kwa leo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu akinipa neema naweza nikamalizia ujumbe wangu wiki inayokuja. Glory be to God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Uko tayari kukikaribia kiti cha rehema cha Bwana?
Amen.
Waimbaji mngekuwa mmeshapanda hapa juu. Emmanuel uko wapi? Mngekuwa mshapanda hapa juu tumwabudu Bwana. Ninahitaji kuona kila mmoja anaingia kwa imani.
Na kukutana na kiti cha rehema cha Mungu aliye hai, ili kupata rehema za Mungu aliye hai na kupata neema itakayotusaidia wakati wa mahitaji. Anasema na tukiendee kiti cha neema cha Mungu kwa ujasiri. Usipoteze ujasiri. Ujasiri wetu upo kwa aina ya kuhani tulio naye. Kuhani tulio naye ni kuhani anayeweza kuvumilia, anayeweza kuchukuliana na sisi. Rafiki yako hawezi kuchukuliana na wewe kwa sababu na yeye ni mwenye dhambi. Mkeo hawezi kwa sababu na yeye ni mwenye dhambi. Lakini Yesu alishinda, unajua, majaribu ya kila aina, unajua, kwa sababu ya kutusaidia kushinda udhaifu wetu. Maana nguvu zake zinatimilika, zinaonyesha uwezo wake katika udhaifu tulio nao. Glory be to God. Simama kwa miguu yako.
Misiwe.
Yes. Mimi siwezi Bwana. Funika macho yako, ukiweza kunyanyua mikono yako, nyanyua mbele za Bwana.
Na neema Bwana
Salimu amri kabisa. Yes.
tunakuwa.